Ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu kuhusu mswada wa sheria ya vituo vya pamoja mipakani wa 2015, The One Stop Border Post Act of 2015. Utangulizi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 86 kifungu cha 5 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la 200 la 2013, naomba kuwasilisha mbele ya bunge lako tukufu maoni ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu yanayohusu mswada wa sheria ya vituo vya pamoja mipakani wa 2015, The One Stop Border Post Act of 2015. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilipata nafasi ya kujadili mswada huu katika vikao vyake. Katika kikao cha kwanza kilichofanyika tarehe 22 Juni 2015, Naibu Waziri wa Fedha alitoa maelezo ya jumla juu ya maudhui au madhumuni ya mswada huu. Hata hivyo, pamoja na mswada huu kuletwa kwa siku chache mbele ya kamati na kamati kuupitia, kamati iliwaalika wadau mbalimbali wa sekta hii ambao pamoja na kuwa na muda wao mfupi, baadhi yao waliweza kufika mbele ya kamati na wengine waliwasilisha maoni yao kwa njia ya mtandao. Kimsingi, maoni na mapendekezo ya wadau yamechangia katika kuboresha mswada huu. Maoni ya kamati. Dhana ya vituo vya pamoja mipakani, One Stop Border Post, ni utaratibu unaoingiwa na nchi ambapo watendaji kutoka katika taasisi mbalimbali zenye jukumu la usimamizi na udhibiti wa mipaka kutoka kwenye nchi zinazopakana hutekeleza majukumu yao kwa pamoja. Baadhi ya taasisi zinazohusika moja kwa moja katika utaratibu huu ni pamoja na uhamiaji, mamlaka ya mapato, vyombo vya ulinzi na usalama, mamlaka ya udhibiti wa usalama wa chakula na dawa, shirika la viwango, tume ya ushindani na vyombo vya ukaguzi wa usalama wa afya ya binadamu, mimea na wanyama. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutekeleza hili, nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zilikwisha anza mchakato wa kuwa na vituo vya pamoja mipakani ili kurahisisha biashara na upitaji wa watu na mizigo. Nchi hizi zimetunga sheria ya vituo vya pamoja mpakani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya 2013, The East Africa Community One Stop Border Post Act of 2013, The East Africa Community One Stop Border Post Act of 2013, ambapo sheria hii ipo katika hatua ya kusainiwa. Vile vile nchi wanachama zimejenga vituo ambavyo kwa sasa baadhi vimekamilika na vingine vipo katika hatua za mwisho. Vituo hivyo ni pamoja na Kabanga, Horohoro, Mtukula, Rusumo na Namanga. Aidha, nchi ambazo si wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kama vile Malawi na Zambia, nchi yetu imesaini makubaliano ya kuanzisha vituo vya pamoja mipakani, One Stop Border Ports. Hata hivyo, makubaliano haya hayawezi kutekelezwa kwa sasa kwa kuwa bado hatujawa na sheria ya kuanzisha na kusimamia vituo vya pamoja mipakani. Mheshimiwa Naibu Spika, katika biashara hasa ya usafirishaji wa mizigo kwenda nje ya nchi, transit goods, kumekuwepo na changamoto kubwa ambapo taratibu zilizopo zimekuwa hazina mvuto na pia si rafiki kwa mazingira ya biashara, hasa ukizingatia ushindani wa kibiashara uliopo katika sekta ya uchukuzi ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Vile vile, changamoto nyingine kubwa katika vituo vilivyopo mpakani zimeendelea kuwa kikwazo kwa wafanyabiashara hasa wa magari ya mizigo. Baadhi ya changamoto hizo ni kama ifuatavyo: mizigo na watu kukaguliwa mara mbili au zaidi kwa ajili ya kukamilisha taratibu za forodha na uhamiaji, na Msongamano mkubwa wa magari hasa ya mizigo na hivyo kusababisha ucheleweshaji wakati wa kuvuka katika mipaka yetu. Mheshimiwa Spika, itakumbuka kuwa kamati ya miundombinu imekuwa ikishauri mara kwa mara kuhusu umuhimu wa kupunguza ama kuondoa kabisa vikwazo vinavyosababisha nchi yetu kutokuwa na mvuto wa kibiashara hasa kwa nchi jirani ambazo hazina bandari landlocked, na ambazo kwa kiasi kikubwa sana zinategemea bandari ya Dar es Salaam katika kutuma na kupokea mizigo yao. Vile vile kamati imekuwa ikishauri serikali kuangalia upya sheria yake ya Transit Goods, kwani changamoto kubwa imekuwa ni muda mfupi, turnaround time, kwa siku 30 unaotolewa ili kuweza kurudisha makasha, ambapo wakati mwingine hutumia hadi siku 60 kwa gari la mzigo kufika na kurudi Tanzania. Muda huu unakuwa mfupi hasa ukizingatia changamoto zinazotokana na vituo vya mizani, matuta na msongamano mkubwa wa magari wakati wa kuvuka mipaka, hususan mpaka wa Tunduma. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ujumla kamati inaipongeza serikali kwa kuleta mswada huu, kwani Tanzania ikiwa miongoni mwa nchi za Afrika Mashariki ambayo kwa kiasi kikubwa imepakana na nchi ambazo hazina bandari, kutungwa kwa sheria hii kutasaidia sana kuongeza ufanisi, kupunguza urasimu pamoja na kupunguza muda wa kutoa na kupokea huduma mbalimbali kwa nchi zinazotutegemea.